Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu anakusudia kusema nasi. Kumbuka tu mafundisho ya neema yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Nikushukuru wewe ambao umekuwa ukifuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kila siku kwa bidii kabisa, ambaye umeruhusu neno la Kristo likabadilisha maisha yako. Asante kwa vile ambavyo umekuwa ukihamasisha wengine kuweza kusikiliza mafundisho ya Neema na Kweli, lakini pia nashukuru kwa vile ambavyo wewe mwenyewe umeenda kuwashirikisha na kuwafundisha wengine kile ambacho umejifunza. Hongera sana rafiki. Ni kushukuru pia wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako, nina appreciate, ninashukuru na nafurahia. Ni kushukuru pia wewe ambaye umeamua kila mwezi kuonyesha upendo wako kwa Yesu Kristo kwa kuhakikisha kwamba unasupport injili kwa njia ya redio, ili mamia kwa maelfu ya watu ambao hawana uwezo waweze kufikiwa na injili ya Kristo. Kumbuka, kila nafsi inayobadilika na kugeuka na kufurahia kile ambacho Bwana Yesu alikifanya, akaunti yako ya mbinguni inaingiziwa salio. Tunakwenda sawa sawa. Na siku ya mwisho utakaposimama mbele ya Bwana Yesu atakwambia, hongera mtumwa mwema, ulikuwa mwaminifu, nilikukabidhi uwezo, nilikupa fedha, nilikuwezesha na ukatumia fedha hizo kuwawezesha watu wengine. Hongera sana. Kwa hiyo kwa kweli nikupe hongera na mimi. Moja kwa moja basi tunaendelea na somo letu linalosema ni neema na imani katika matoleo, neema na imani katika matoleo. Sasa tumeongea mambo mengi, lakini kama nilivyosema hapo mwanzo, nilisema kwamba Mungu kupitia neema yake amekwisha kutuandalia na kutupatia kila kitu tunachokihitaji kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku. Kwa maneno mengine, hata fedha ya kodi unayohitaji, fedha ya mtaji, fedha sijui ya ada ya mtoto, kununua shamba, gari, nyumba, chochote kile ambacho unakihitaji tayari Mungu alishakitekeleza kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Sasa kumbuka, tunazungumzia yale mema unayohitaji kutoka kwa Mungu, sio mambo ya kipuuzi. Tuko sawa sawa? Lakini nikakwambia pia kwamba unahitaji imani ili kuweza kupokea hicho ambacho Mungu amekwisha kukifanya kupitia katika neema yake. Lakini tukasema kabla ya kuangalia hayo, tulitaka tuangalie kwamba kwa nini basi kama Mungu amekwisha kunipatia kila kitu, kwa nini Mungu anataka mimi nimtolee? Tukaona sababu ya kwanza ambayo Mungu anataka mimi nimtolee ni kwa sababu ya upendo. Kwa hiyo lazima nifanye kwa upendo. Na ninapochukua hatua ya upendo kwa kutoa, maana yake ni kwamba inanisababisha mimi nikae katika uzima na kila kitu changu kiwe chini ya uzima, baraka na mema. Kila mara ninapopata fursa ya kumtolea Mungu alafu nikakataa, basi maana yake ni kwamba naruhusu mauti itende kazi katika maisha yangu, uchumi wangu, familia yangu na kadhalika. Na kwa maana hiyo mauti siku zote inaambatana na laana pamoja na mambo mabaya. Sasa najua utaniambia kwamba mwalimu, lakini mbona sisi tuko Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati? Yes, ni very true. Lakini wewe mwenyewe una uwezo wa kujirudisha ukakaa chini ya laana pamoja na kwamba wewe sio laana. Kumbuka, sio tu kwamba Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati, kwa maana alifanywa laana. Nilishafundisha huko nyuma nikasema kwamba wewe ndio ulikuwa laana. Na ndio maana nikakwambia kwamba mtumishi yoyote mahali popote duniani anayekwambia njoo tuvunje laana na kudanganya, laana inaondoka kwa kufa. Ndio maana Yesu Kristo alikufa. Na unapomwamini Yesu Kristo, unapotia imani yako kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya kupitia msalaba, basi automatically na wewe laana ina nini, ile asili ya laana uliyokuwa nayo inaondoka, then inaingia asili ya baraka ndani ya maisha yako. Sasa Kwa nini lakini Mungu anataka kutoa? Kwa hiyo Mungu anataka nitoe kwa sababu moja, anataka kuona pendo langu kwake. Yeye mwenyewe aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee. Kwa hiyo huwezi ukasema unapenda bila kutoa. Kwa hiyo I don't care utaniambia tu kwamba nampenda Mungu si napenda nini. Kama unasema unampenda Mungu na kwenye matoleo yako uko baili kuliko baili wa mabaili, maana yake ni kwamba wewe humpendi Mungu. Na ndicho ambacho tuliona kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 3, nikasome mstari wa 14 hadi wa 17, especially usome katika Biblia ya Habari Njema. Anasema ukiwa na moyo mgumu ukawa unakataa kutoa, then unawezaje ukasema kumpenda Mungu kuko ndani yako? Si huwezi ukapenda bila kutoa. Hilo ni jambo ambalo unatakiwa ulishughulikie. Na niseme kitu hichi, kama kila mara unaposikia habari ya matoleo inakuletea shida ndani mwako, unapata shida, unakuwa agitated, inakusumbua, then inakuonyesha moyo wako hujakaa sawa. Something's wrong with your heart. You see? Kwa nini? Kwa sababu ambayo nataka tuiangalie sasa. Okay, kwa hiyo tukaona pia sababu ya pili ni kwamba Mungu anataka moyo wako. Mungu anautaka moyo wako. Sasa kwa nini Mungu anataka moyo wako? Tuliona kwenye Mathayo 6, tujikumbushe tena. Mathayo 6:21, tena moja kwa moja kwenye point. Kama ukusikiliza message ya jana, kaitafute usikilize tena ili tuende kwenye point. Mambo ya kuzungumza yako mengi kwa kweli. Mambo ya kuzungumza yako mengi. Mathayo 6:21 anasema, Bwana Yesu anasema kwa kuwa hazina ya mtu ilipo ndipo na nini? Ndipo na moyo wake ulipo. Anasema kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kule ambako fedha yako inakwenda, kule ambako mali zako zinakwenda, huko ndiko ambako moyo wako upo. Okay, ngoja nikupe mfano mdogo uweze kunielewa. Kwa mfano, kama ulikuwa nyumbani kwako, umeweka labda umefukua chini kwenye ardhi chumbani kwako, nyumbani kwako, hapa popote, kwamba umeweka hela milioni 10 labda, ama milioni 20, ama milioni 50. Alafu ukaja ukakuta mlango wa nyumba yako umevunjwa. Na kuhakikishia wazo la kwanza, sehemu ya kwanza mawazo yako atakimbilia ni kwenye ile milioni 50 ulipoweka. Yaani hata ukiingia utapita kama una nyumba hapo, hutaangalia jikoni kuna nini, hutaangalia sebuleni kuna nini, utakachowahi kwenda kuangalia ni ile milioni 50 ipo ama nayo imeondoka. Inakuonyesha nini? Hichi ambacho Bwana Yesu anasema, hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Kwa hiyo nikakwambia basi kama huu ndio ukweli, Mungu anautaka moyo wako. Tukaenda kwenye Malaki 3:7-8, Mungu anasema nirudieni na mimi nitawarudia. Alafu anasema nanyi mnauliza tukurudie kwa namna gani? Anasema kwa zaka na matoleo. Meaning nini? Zaka na dhabihu, maana yake matoleo. Maana yake nini? Kila ninapotoa kule ninakopeleka hela yangu ndo moyo wangu unapokwenda. Sasa kwa wale ambao wananisikiliza na umeshawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji kwa sababu moja ama nyingine, either ulienda kumloga mwingine ama ulienda kuaguliwa, it doesn't matter, lakini uliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, utafahamu ukifika kwa mganga wa kienyeji hawezi kupiga wanachoita ramli ama kukuagua mpaka umetoa hela. Na hata ukamwambia kwamba hauna hela, atakwambia leta hata shilingi 100, atakwambia nenda kaazime tu, lazima utoe hela. Kwa nini anataka hela yako? Kwa sababu pale ambapo unapopeleka hela na moyo wako unakwenda huko. Sijui kama unanielewa. Pale unapopeleka hela yako na moyo wako unakwenda huko. Kwa hiyo hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo Mungu anapotuambia tutoe, maana yake ni kwa sababu anataka mioyo yetu. Hataki mioyo yetu ivutwe na kitu kingine. Hataki mioyo yetu iandamie kitu kingine. Hataki mioyo yetu itegemee kitu kingine. Anataka tumtegemee kwa 100%. Sasa hili ni la muhimu sana rafiki. Very important. Ngoja nikuonyeshe kitu. Tukiwa Mathayo kwanza hapa 6:24, tena Mathayo 6:24. Anasema Bwana Yesu anaongea, anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Shika neno kutumikia, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu. Shika neno kupenda. Anasema ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa hiyo huwezi ukasema unampenda Mungu na wakati huo unapenda fedha. Sasa kumbuka, kupenda, kuheshimu na kutumikia ni kambi moja. Kudharau, kuchukia Na nini? Na kutokutumikia ni kambi nyingine. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kama nampenda Mungu, automatically itasababisha nimheshimu, na automatically itasababisha nini? Itasababisha nimtumikie. Kwa hiyo siwezi tu nikasema nampenda Mungu alafu nisimheshimu. Na tunafahamu sehemu mojawapo ambayo amesema tumheshimu, amesema tumheshimu kwa matoleo yetu, kwa mali zetu. Anasema ukisoma Mithali 3:9 anasema mheshimu Bwana kwa nini? Kwa mali zako. Kwa hiyo okay, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Unakumbuka story ya kijana tajiri? Ukisoma kwenye Marko 10, kamfuata Bwana Yesu, na yeye inaanza mstari ule wa 17. Anaambia, mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Bwana Yesu anamwambia, wazijua amri. Alafu anamtajia. Kijana anasema, hizo nimezishika tangu utoto wangu. Alafu Bwana Yesu anasema, Biblia inasema Bwana Yesu akamwangalia akampenda. Akamwambia, umepungukiwa neno moja. Alafu akamjaribu kwa vitendo kwenye amri ya kwanza. Akamwambia, nenda kauze mali zako zote uwagawie maskini kisha uje unifuate. Biblia inasema kijana akahuzunika akaondoka kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Kumbuka amri ya kwanza inasema nini? Usiwe na Bwana Mungu, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo huyu kijana alijaribiwa kwamba je, Mungu wake ni nani? Ni Mungu wa Israeli ama ni fedha na mali aliyokuwa nayo? Na alipoambiwa kwamba aache mali aliyokuwa nayo kwa ajili ya Mungu akashindwa. Kwa alimchagua nani? Akachagua mali, akachagua fedha, akachagua utajiri badala ya kumchagua Mungu. Tunakwenda sasa. Ndio maana Yesu anasema huwezi ukampenda Mungu na mali, huwezi ukatumikia Mungu na mali, huwezi ukamtegemea Mungu na kutegemea mali kwa wakati huo huo. Haiwezekani. Kwa hiyo Mungu anataka moyo wako. Kwa nini anataka moyo wako? Unapompa Mungu moyo wako unathibitisha kwamba unamtegemea yeye. Unapompa Mungu moyo wako unathibitisha kwamba unamtegemea yeye. Tunakwenda sawa sawa? Sasa twende kwenye Kumbukumbu la Torati tulisoma jana. Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 30. Kumbuka tuliona pia katika Kutoka 20, 22 hadi 23 anasema msitumikie miungu mingine ya fedha na dhahabu. Fedha nikakwambia inawakilisha hela ya matumizi ya kila siku, cash. Mimi naitaga mshiko wa matumizi. Ndio hiyo ambao unalipia bili ya umeme, unanunua vocha unaweka kwenye simu, unalipia ada ya mtoto, unalipia kodi ya nyumba, unatia mafuta kwenye gari, unanunua nguo, unakula chakula. Hiyo inaitwa fedha, cash. Lakini pia kuna swala la kitu, dhahabu inawakilisha utajiri, hazina inawakilisha hazina utajiri wako. Ndio maana nchi zote duniani utajiri unapimwa kwa kiasi cha dhahabu alichonacho benki kuu. Na kwa maana hiyo basi dhahabu inawakilisha mali. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba huwezi, anasema msiitumikie miungu mingine kwa maana nini? Ya fedha, cash, mshiko wa matumizi ama mali. Kwamba usitoke asubuhi kwenda kufanya kazi, kwenda kujishughulisha kwa sababu tu unatafuta hela ya matumizi. Ha, bomu hilo. Kwa nini? Ulitakiwa utoke uende kwa sababu unataka kwenda kubariki wengine. Na utoshelevu wako ni Mungu. Nitakuonyesha sasa hivi. Kwa hiyo twende sasa Kumbukumbu la Torati 30. 30. Nitaanza ule mstari wa 15 tena. Anasema hivi. Kumbuka huyu ni Musa anawaita wana wa Israeli, na maneno anayozungumza hapa yanafanania sana alichokizungumza katika Warumi 10. Tuko sawa? Sasa angalia, anasema hivi: angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako. Kumbuka unatakiwa umpende Bwana Mungu wako kwa nini? Kwa moyo wako wote, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake. Kumbuka haya yote yanayosemwa hapa leo hii Biblia inasema yametimizwa ndani mwetu, Warumi 8:3-4. Kuna Mungu akatupa roho wake ndani mwetu ili kutuendesha katika sheria zake, hukumu zake na amri zake. Ukisoma Ezekieli ukaenda 36 mstari wa 26, 27. Tuko sawa? Okay. Kwa anasema hivi: upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. 17. Lakini moyo wako, sikia hapa, lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiliza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine. Kumbuka tunazungumzia nini? Fedha na mali, na kuitumikia. Kwa hiyo kutumikia nini? Fedha na mali. Kwa hiyo kuabudu, kutumikia fedha na mali. Anasema na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia. Tuko sawa? Ngoja nisome kwenye Biblia ya Neno. Anasema hivi: Lakini kama moyo wako ukigeukia mbali, ukawa huna utii, kama umevutwa kuisujudia miungu mingine na kuiabudu, na kuagiza leo hivi kwamba hakika utaangamizwa, utaangamizwa, hutaishi maisha marefu katika nchi uivukayo Yordan kuingia na kuimiliki. Sasa sikia Biblia habari njema. Lakini mkipotoshwa na kukataa kumsikiliza, mkavutwa kuabudu miungu mingine na kuitumikia, mimi nawatangazieni leo hii kwamba mtaangamia, hamtaishi kwa muda mrefu katika nchi mnayokwenda kuimiliki ng'ambo ya mto Yordan. Kwa hiyo anasema ninapoanza kuabudu Mungu mwingine, ninapochukua moyo wangu nikaupeleka kwa Mungu mwingine, anasema huyo Mungu mwingine ataniangamiza. Kwa sababu gani? Mtoa uzima ni Mungu peke yake, Mungu ambaye ni Baba na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiye Mungu wa kweli wa pekee, hakuna Mungu mwingine. Kwa hiyo chochote ambacho naanza kukiabudu, chochote ambacho naanza kukitumikia, chochote ambacho nakitegemea nje ya Mungu, kumbuka ninapompa Mungu moyo wangu, maana yake ni kwamba nasema Mungu nakutegemea. Lakini kama nategemea fedha, ina maana moyo wangu uko kwenye fedha. Kama nategemea utajiri, maana yake moyo wangu uko kwenye utajiri. Kwa kule ambako moyo wangu unategemea, huko ndiko ambako tegemeo langu ama maisha yangu yamejikita. Sasa baada ya kusema hayo, twende nikakuonyeshe mfano mmoja kwenye Agano la Kale. Twende Mambo ya Nyakati wa Pili. Sasa naomba unisikilize. Pia kuna watu mnanisikiliza ni wataalamu wa neema, na mkishasikia nazungumza sema sasa mwalimu mbona unasoma Agano la Kale, sisi tuko kwenye neema. Ngoja nikwambie, wewe maisha ya neema hayakupi ruhusa ya kuabudu vinyago, hayakupi ruhusa ya kuabudu miungu mingine. Si neema umepewa ili uweze kuwa na uhuru wa kumwabudu Mungu wako, kumtumikia Mungu wako, kumfurahia Mungu wako, kumheshimu Mungu wako, kumpenda Mungu wako. Hujapewa neema ili uanze kuchanganya, uanze kumixi kwamba umpende Mungu siku unayojisikia, alafu siku ambayo hujisikii haumpendi. Umheshimu Mungu siku unayojisikia, siku ambayo hujisikii haumheshimu. No, no, no. Neema umepewa ili uweze kuwa mkamilifu, uwe mwenye haki, uwe mtakatifu, uwe mkamilifu, uwe hauna mawaa wala lawama mbele za Mungu siku zote, ili uwe na uhuru wa kumpenda kwa moyo wako wote, wa kumtumikia kwa moyo wako wote, wa kumwabudu kwa moyo wako wote. Hukupewa neema ili uchague kuishi kama shetani. Trust me on that one. Kwa tuende Mambo ya Nyakati wa Pili 16. Hallelujah. Tabasamu basi. Nitaanza mstari wa kwanza. Ni story ya mfalme anaitwa Asa. Muda umekwenda sana, lakini ngoja nizungumze tu. Nitaanzia katikati. Anasema hivi, sorry, mstari wa kwanza. Nyakati wa Pili 16 mstari wa kwanza. Tutaenda mpaka ule mstari wa around wa 9 pale. Wa 10, 11, sio mbaya. Katika mwaka wa 36 wa kutawala kwake Asa, yani mfalme, Baasha mfalme wa Israeli akapanda juu ya Yuda, akaujenga Rama ili asimwache mtu yeyote kutoka wala kuingia kwa Asa mfalme wa Yuda. Kumbuka taifa la Israeli limeguka likawa vipande viwili, ukawa una Yuda na una Israeli. Okay. Ndipo Asa akatoa fedha. Sikiliza hii rafiki, usiabudu miungu ya fedha nini na dhahabu. Ndipo Asa akatoa fedha na dhahabu katika hazina za nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme, akampelekea Ben-Hadadi mfalme wa Shamu aliyekaa Dameski, akasema, kwangu na kwako naliwe agano kama lilivyokuwa kwa baba yangu na baba yako. Angalia, nimekuletea fedha na dhahabu, basi uvunje agano lako na Baasha mfalme wa Israeli ili aniondokee mimi. Naye Ben-Hadad akamsikiliza mfalme Asa, akawapeleka maakida wa majeshi yake juu ya miji ya Israeli, wakapiga Iyoni na Dani na Abel Maim na miji ya hazina yote ya Naftali. Miji ya hazina ya Naftali. Hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Ikawa Baasha aliposikia habari hiyo, akaacha kuujenga Rama, akaikomesha kazi yake. Ndipo mfalme Asa akamtwaa Yuda wote, nao wakayachukua mawe ya Rama na miti yake aliyojengea Baasha, naye akajenga kwa vitu hivyo Geba na Mispa. Kwa hiyo kwa maneno mengine, huyu mfalme wa Yuda ambaye ni Asa akamwomba mfalme wa Shamu amsaidie kumpiga ama kumdhibiti mfalme wa Israel. Kwa hiyo mfalme wa Shamu alipoenda kumdhibiti mfalme wa Israel, ikampa mfalme wa Yuda ambaye Asa ushindi. Yuda alitumia nini? Asa alitumia nini? Fedha na dhahabu.
iliyokuwa kwenye nyumba ya Mungu na zilizokuwa nyumbani kwake. Kwa hiyo tegemeo lake lilikuwa nini? Fedha na dhahabu. Sasa sikia mstari wa 7. Wakati ule Hamani muonaji akamwendea Asa mfalme wa Yuda akamwambia, kwa kuwa umemtegemea mfalme wa Shamu wala hukumtegemea Bwana Mungu wako, kwa hiyo limeokoka jeshi la mfalme wa Shamu mkononi mwako. Sasa tuende taratibu. Tafsiri sahihi pia ingeweza kuwa kwa kuwa umeamua kumtegemea fedha na dhahabu ukanunua majeshi ya mfalme wa Shamu na badala ya kumtegemea Mungu, then jeshi hilo la Shamu limeokoka mikononi mwako. Maana yake nini? Kwamba Mungu anasema ungenitegemea mimi, sio tu kwamba ungemshinda mfalme wa Israel, lakini pia ningekuwezesha kumshinda na mfalme wa Shamu pia. Kwa hiyo ungepata double portion, ungepata mara mbili. Kwa hiyo nani anasema, je, hao Wakushi na Walubi hawakuwa jeshi kubwa mno, wenye magari na wapanda farasi wengi sana? Lakini kwa kuwa ulimtegemea Bwana aliwatia mkononi mwako. Sasa sikia mstari wa 9. Kwa maana ama kwa sababu macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake, ama kwa wale ambao wanamtegemea. Naomba huo mstari nisome kwenye Biblia ya Neno, tafsiri ya Neno. Sikia tafsiri ya Neno anavyosema. Anasema hivi: kwa kuwa macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani kote ili kujionyesha mwenye nguvu kwa ajili ya wale ambao mioyo yao inamtegemea kwa ukamilifu. Umefanya jambo la upumbavu, na kuanzia sasa na kuendelea utakuwa na vita. Kwa anasema matatizo hayatakaa yaishe katika maisha yako. Kwa anasema ninapoamua kutegemea fedha ama mali zangu badala ya kumtegemea Mungu, anasema kwamba natangaza vita. Maana yake ni kwamba maisha yangu yatajaa shida. Kwa nini? Kwa sababu nakuwa nimealika mauti, nimealika laana na nimealika maovu. Sijui kama unanielewa kitu ninachozungumza. Kwa hiyo anasema, angalia, nitarudi mstari wa 9 tena kwenye tafsiri ya Neno. Kwa kuwa macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani kote ili kujionyesha mwenye nguvu kwa ajili ya wale ambao mioyo yao inamtegemea kwa ukamilifu. Kwa hiyo kila mara napopata fursa ya kumtolea Mungu, nikampa Mungu matoleo, matoleo ambayo yamesukumwa na upendo wangu kwake, na matoleo ambayo yanasukumwa na utambuzi ama ufahamu kwamba Mungu ndiye utoshelevu wangu, Mungu ndiye tegemeo langu. Hayo matoleo yanasababisha Mungu anaingia na kutenda kazi kwa niaba yangu. Lakini nitakapokataa, badala ya kumtegemea Mungu nikaanza kutegemea fedha na mali zangu, anasema vita nimeikaribisha nyumbani kwangu. Wewe mwenyewe unaweza ukapima rafiki. Angalia kipindi ambacho ulikuwa unamtegemea Mungu, kipindi ambacho Mungu alikuwa hana mipaka kwenye maisha yako, unafanya naye ushirika vizuri, kwenye matoleo uko vizuri, kwamba unampenda. Changamoto yote ikija, wazo la kwanza ni Mungu ndo anakuja kichwani kwako, sio fedha yako, sio akaunti yako, sio mjomba wako, sio jirani yako, sio shangazi yako, lakini Mungu ndo alikuwa tegemeo lako. Angalia maisha yako yalivyokuwa mazuri. Lakini angalia baada ya wewe kuacha. Sasa nikuulize leo hii, moyo wako uko wapi? Moyo wako unategemea uko kwenye fedha nini, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, uko kwa baba yako, mama yako, shangazi yako, mjomba wako, ndugu yako, jirani yako, rafiki yako, ama moyo wako uko kwa Mungu? Kwa lugha nyingine, unamtegemea nini? Maisha yako ya kila siku unategemea nini? Kama ukaambiwa na mtu sasa hivi inahitajika milioni 10, unategemea nini? Kazi yako, kwenda kukopa benki, ama unategemea kwamba utapeleka moyo wako kwa Mungu alafu Mungu atajionyesha mwenye nguvu na hiyo milioni 10 utapata? Kama unahitaji chochote sasa hivi, tegemeo lako liko wapi? Especially kwenye eneo la fedha na uchumi. Tegemeo lako liko kwa Mungu ama tegemeo lako liko kwenye nguvu zako mwenyewe? Tegemeo lako liko kwa Mungu ama tegemeo lako liko kwenye kazi yako mwenyewe? Kwamba unasema ili niweze kujenga nyumba nahitaji nipate kazi yenye mshahara mpya, ili niweze kujenga nyumba nahitaji nifungue biashara mpya. Ama tegemeo lako liko kwa Mungu ambaye ana uwezo wa kukupa biashara, ana uwezo wa kukupa kazi. Unamtegemea nani kati ya hao wawili? Unasema mwalimu namtegemea Mungu. Okay, fedha yako nyingi inakwenda wapi? Muda wako mwingi unakwenda wapi? Kwa Mungu ama kwenye kazi yako ama kwenye biashara yako? Kipaumbele chako lazima kiwe nini? Umpende Mungu kwanza, umwabudu Mungu kwanza, umheshimu Mungu kwanza, umtumikie Mungu kwanza. Alafu fedha, mali na vitu vyote vikupende wewe, vikuheshimu wewe, vikutumikie wewe. Si lazima huo mpangilio ukae sawa sawa.
Wewe umeitwa kumpenda na kumtumikia Mungu. Fedha na mali vimeitwa kukupenda na kukutumikia wewe. Ukigeuza ukataka kutumikia fedha na mali na kazi yako na biashara yako, alafu Mungu akutumikie wewe, umechemsha. Kama ungependa kutoa maisha yako kwa Yesu Kristo, fanya maombi yafuatayo ili kurekebisha maisha yako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Rafiki, hongera, karibu katika familia ya Mungu na kukabidhi katika mikono ya Roho Mtakatifu ambako ni salama. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.